Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alqail wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayz wal-'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu, wazee wangu, mashekhe zangu, waalimu zangu, kwanza kabisa nianze kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya katika nyumba yake hii tukufu, akatukusanye tena kesho peponi pamoja na Mtume Muhammad, kwani haya ndiyo matarajio yetu sote duniani. Muislamu yoyote anayefanya lolote la kheri si kwa lengo lingine ila ibtighaa mardatillah, kama alivyotangaza Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Qur'ani kwa kusema, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa peponi. Ndugu zangu, viwanja kama hivi, majalis za kheri kama hizi ndizo majalis ambazo walifanikiwa wale walioishi na Mtume Muhammad. Kupitia majalis kama hizi ndizo ambazo walifanikiwa sahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Hata ile siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa, akawaambia, sayadkhulu min hadhihi al-umma 70,000 aljannata bila hisabin wala iqab. Mtume alikuwa katika minasaba kama hii, akawaambia kuna watu wataingia peponi katika umma huu pasi na kuhesabiwa wala kuadhibiwa. Mtu anatoka katika kaburi lake anaambiwa, Muharram Mziwanda hayya ila aljanna, Sheikh Pocho hayya ila aljanna, na wengine. Jirani ya Bwana Mtume Muhammad wakati huo alikuwa amekaa bwana mmoja akiitwa Ukasha ibn al-Muhsin. Anamwambia, ya Rasulullah, ikiwa kuna watu watatoka makabrini moja kwa moja peponi, ud'u Allah an yaj'alani minhum, niombee kwa Mungu na mimi niwe mmoja katika wao. Mtume akamwambia, wa anta minhum, chukua, umepata fursa hiyo. Allah tujalie na sisi miongoni mwao. Kuna mwingine alikuwa amekaa nje, si alikuwa anauza miwa, si juisi, si nini. Anasema, ya Rasulullah, na mimi niko nje huku lakini niko busy kidogo. Mtume akamwambia, sabaqaka biha Ukasha, huyu aliyekuwa sehemu husika ameacha yake ndio anastahiki kwenda peponi, wewe uko endelea na majambo yako.
133 Ali Imran ndiyo khutba yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala, dakika 10 kisha maisha yaendelee. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wasari'u, al-amru bil mubadara. Wasari'u, harakisheni, fanyeni haraka, kimbieni haraka, ila maghfiratin min rabbikum, ala hadfi mudhafi, ay ila ma yujibu al-maghfira. Fanyeni haraka kwenda kuyafanya mambo ambayo yatasababisha mupate msamaha kwa Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia mupate pepo. Allah anatutaka sisi Waislamu tuliyekusanyika leo Idrisa hapa tupige mbio, tukimbizane, tuharakishe kwenda kuyafanya mambo ambayo yatasababisha kuipata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini yatatusababishia kupata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pepo ambayo ardhuha samawati wal ardh, mapana yake pepo hiyo ni mbingu na ardhi. Kuna tashbihi balighi hapa, tumeondosha adatu tashbihi, ardhuha ka ardhi samawati wal ardh. Hiyo pepo uiddat lilmuttaqina, haikuandaliwa kwa ajili ya walevi, haikuandaliwa kwa ajili ya wazinifu. Pepo walioandaliwa ni wacha Mungu tu ndio atakayeingia peponi. Allah atujalie katika wacha Mungu. Aya inayofuata Mwenyezi Mungu akaanza kueleza baadhi ya wasifu wa hao wanaoitwa almuttaqina. Sifa yao ya kwanza, alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharra, wacha Mungu walioandaliwa pepo ambao yunfiquna, wanatoa vyao, sio mali wanatoa vyao. Watu wa lugha wanasema fahadhfu almaf'uli dalilun ala shumuli, yani ukiona sehemu maf'ul bihi hayupo, maana yake maf'ul bihi anakuwa mwingi, unaweza ukamkadiria kiasi utakavyo. Alladhina yunfiquna, wanatoa vyao. Mwenye elimu atatoa taaluma yake, mwenye mali atatoa mali yake, mwenye nguvu atatoa nguvu yake, mwenye pesa atatoa pesa yake, lakini mwenye wakati atatoa wakati wake kwa ajili ya Allah na Mtume Muhammad. Alladhina yunfiquna, wanatoa vyao fi sarrai wa dharra, fi alhalati allati tasurru wa fi alhalati allati tadhurru. Mtu akiwa safi anatoa, lakini kidogo mipango ikiyumbayumba anatoa. Waislamu wa leo mtu atakiwa na laki mfukoni, akiingiza basi natoka jelo nyeusi kama kunguru, mikono hii na macho. Shekh, sio hivyo. Shekh hapa kanipa 10,000 nauli, jazakallahu khair. Tuje Waislamu, tuje Waislamu kwa ajili ya Allah. Alladhina yunfiquna fi sarrai wal dharra wal kadhimina al ghaidha. Wasifu wa pili wa watu wa peponi, wanahifadhi hasira zao. Sio kama wakasiriki, mtu akichokozwa kukasirika kupo. Man istughdhiba falam yaghdab fa huwa himaru. Anasema mtu ukichokozwa lakini upo tu, we punda, kukasirika kupo. Walkadhimina alghaidh, mwingine tayeb, tuna 20 mabwana.
Wasifu wa pili watu wa peponi, walkadhimina alghaidha, wanahifadhi, wanatunza hasira zao. Ya tatu, wala afina anin nas. Hii ndio hotuba yetu ya leo, wala afina anin nas. Watu wa peponi wasifu wao wanasamehe wenzao waliowakosea. Mtu wa peponi hana nongwa, mtu wa peponi hana ngwandara, mtu wa peponi hakai na kitu moyoni kwamba tusizikane mimi na wewe. Mtu wa peponi hana sifa hiyo. Wala afina anin nas, wallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuhibbul muhsinina, anawapenda sana wale wenye kufanya mambo kwa viwango, ai almutqinina. Kiimba kasida, imba kwa kiwango cha hali ya juu. Ukighani ndugu yangu kama ulivyoghani pale, umeghani kwa kiwango cha hali ya juu. Hiyo ni ihsani ambayo anaipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, katika aya hii tunampata Mtume Muhammad, mtume ambaye ametufanya tuache usingizi, tuache starehe zetu za wakati huu kwa ajili ya kuja kumaadhimisha hapa. Fahaya nantakilu bina ila sanati thalitha lilhijra. Hebu tusafiri pamoja tukamtazame Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwaje na sifa ya kusamehe. Alafu wewe unasema tusizikane, unajiita Muislamu, unasahau Mtume anasema la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam. Waislamu si ndugu, mkigombana tu Waislamu siku tatu, huyu hamshemeshi yule, mmoja wenu akifa anakwenda motoni. Sasa wewe unasema tusizikane kwa sababu ya Simba na Yanga, tusizikane kwa sababu ya CCM na Chadema, tusizikane kwa sababu ya inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Bwana Mtume Muhammad katika vita vya Uhud mwaka wa 3 Hijiria, vita hivi baada ya maandalizi kukamilika, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua watu 50, aliwaweka katika Jabalur Rumat, aliwaweka sehemu kwamba wao ndio mabodyguard wa kulinda jeshi lile la Waislamu. Akawaambia, ihmu lana dhuhurana fa in ra'aytumuna nuqtalu fala tansuruna wa in ra'aytumuna naghlibu fala tanzilu ilaina. Aliwachukua watu 50 akawaweka juu ya mlima, akawaambia, bakini sehemu hii wala msiondoke, mkituona tunapigwa nyiendeleeni kubaki, wala msije kutusaidia wala kututetea. Lakini hata mkituona tunashinda, msije kuchukua ghanima, kukusanya mali kama tunavyofanya. Endeleeni kubaki mahala hapa. Vita vikaendelea. Kwa bahati nzuri ushindi ukawa upande wa Waislamu. Wale mabwana walivyoona Waislamu washashinda, mipango inakwenda, wanakusanya mali, wakaona maskini wa nini? Wakakurupuka pale juu, wakashuka chini na wao wakaiasi amri ya Mtume Muhammad. Na ukiasi amri ya Mtume umeasi amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyokuwa ukimtii Allah umemtii nani? Umemtii Mtume Muhammad. Au ukimtii Mtume umemtii Allah, na ukimwasi Mtume umemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale mabwana wakashuka. Baada ya kushuka vita vikageuka, wakaanza kutandikwa kipigo kweli kweli Waislamu, mpaka ikatangazika kwamba katika vita hivi mmoja aliyeuawa ni mwenyewe Bwana Mtume Muhammad. Baada ya vita kumalizika, Bwana Mtume alikuwa na uwezo kusema kuanzia leo nyinyi sio Waislamu, kwa sababu mliniasi amri yangu, na wafuta, rudisheni kadi.
Kuanzia sasa hivi mnabaki katika ukafiri kama zamani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumziaje tukio hili? Fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Al-ayata. Allah anawaambia fabima rahmatin min Allah, ay fabisababi rahmatin awdaha Allah fi qalbika ya Muhammad kunta layyinan fihim. Alba'u huna lisababiyya wa ma zaida litaqwiyati ma'na rahma. Fabima rahmatin min Allah, kwa sababu ya huruma ya kweli kweli itokanayo kwa Allah, linta lahum, umekuwa laini Muhammad kwa watu wako. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, lakini mada yetu fa'fu anhum, Mtume anaambiwa wasamehe watu wako, wastaghfir lahum, waombee msamaha, washawirhum fil amri, kesho ukikwama watake ushauri hao hao waliokutoroka jana. Wewe ukikuta message ya mkeo tu bala lake ndani ya kukalika. Mimi najua unawaza vitu vingi, ilikuwaje, walikwenda huko wakafanyaje, walikaaje, yani vitu vingi unafikiria. Mtume hakuwa hivyo. Na ukiambiwa fa'fu anhum, wasamehe, tena usikumbuke ilikuwaje. Yaani Mtume alikuwa na level ya kubwa sana ya kusamehe, kiasi kwamba unaweza ukamkosea kesho akakuona wala sikumbuke kosa la jana, akakumbuka wema wako. Wewe leo kwa mfano umemfumania mtu kwa mkeo, baraza likakaa la suluhu, mkasameheana, hivi kesho kutwa ukimuona roho yako anafanya japokuwa nimemsamehe, lakini da hizo da nini, si ushasamehe? Hiyo ndio afu. Tunaimbaga sana Ramadhani, Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ndio hiyo sasa. Sehemu nyingi ndugu zangu, tunatakiwa tuishi tumwige Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwaje akikosewa anatoa msamaha. Uislamu hauhitaji nongwa. Uislamu hauhitaji kukaa na kitu moyoni. Muislamu atakiwi kupinda roho yake masaa 24. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.